Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba baada ya birthday party ya kwake Princess Tiffa, kama unavyojua Tiffa ni mtoto wa Zari pamoja na Diamond Platnumz. Tunaona baada ya birthday party tunaona mambo mengi yameweza kutokea na tunaona Diamond Platnumz aliweza kuhudhuria katika birthday ya mwanae. Sasa update tunayokuletea hapa ni kwamba baada ya ile birthday party tunaona Tiffa ameweza kukata keki na hii keki kwa namna moja ama nyingine ameweza kushare video hii akiwa pamoja na mama yake wakiwa pamoja na kwa namna moja ama nyingine wakiwa nakata keki pamoja. Hawa ni ndugu zake pembeni, ambapo tunaona kuna vitu ambavyo vinaonekana pengine kwa wanajaribu kuvitengeneza, lakini pia aliweza kuandika Tiffa kwamba it takes a whole village to raise a princess. I love the effort and of putting up my doll house. Maana yake ni kwamba kuna nguvu ya ziada iliyotumika kwa kaka zake na majirani kwa ajili ya kuweza kupamba nyumba yao, na tuna moja ama nyingine tunaona kuna zawadi mbalimbali ambazo wameweza kuzipata na hatujajua, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona Tiffa pamoja na kaka zake pamoja na majirani wameonekana pamoja na Simba nadhani na mwana Simba pale na akiwa pamoja na Tiffa, tunaona wakiwa wanatengeneza midoli na vitu kama hivyo. Sasa kama unavyojua Simba bwana, linapokuja swala la familia huwa anamkubali sana Tiffa, au sio? Lakini maoni ya mashabiki ambao wamefuatia tukio hili, kwa sababu tunaona ni siku 3 tu zilizopita, ambapo akasema the only princess from both parents of course. Mwingine hapa loves to buy these complicated toys. 2 years ago it was a kitchen boy, every member of the family was there to install it. Maanake ni kwamba huyu Diamond anapenda sana kununua complicated toy kwa sababu miaka 2 iliyopita ilikuwa ni mambo ya jikoni, au sio? Mwingine akasema the brothers are working hard, manake makaka wanafanya kazi ya ziada. Ehe, mwingine akasema kwamba Diamond Platnumz daughter. Ehe, mwingine with Zari the boss lady, akamalizia hivyo shabiki mwingine. Mwingine akaja hapa kwa comment akasema look at the way the boys are taking care of T and making sure she is happy. Only a good mother can raise all her children like that. Well done Zari. Maanake ni kwamba angalia jinsi ambavyo wavulana wanamjali Tiffa na kuhakikisha anakuwa na furaha, na mama mzuri pekee wa kuweza kumkuza binti yake katika misingi iliyo bora ni Zari. Hongera sana Zari, na nilikuwa nakutafsiria hivyo mpenzi mtazamaji. Mwingine anasema Zari, pokea maua yako, umejua kulea wanaokupenda wanao kwa upendo mkubwa. Mwingine no one can break the bond between Diamond and kids. Maana yake ni kwamba hakuna mtu anaweza kuvunja bond kati ya Diamond pamoja na mwanae. Mwingine napenda kuiona hii familia ipo together, ingekuwa amri yangu ningechukua Diamond na Trap na Zari Trap nikawaweka pamoja Trap, kisha nikaondoka zangu. Mwingine you are real princess sounding by all the love. Mwingine is Papa T not yet gone back to Tanzania? Shakibo won't think this is funny. Maana ni kwamba Shakib au sio, anaona kwamba say hii hapana. Mwingine anasema kwamba love, peace and unity over everything. Unasema soft life princess. Mwingine akisema when you are only girl among boys, maanake ukiwa mtoto wa kike katika watoto wote wa kiume. Kama unavyojua Zari ni mama watano, kwa hiyo Tiffa ni mtoto pekee wa kike. Unasema Diamond still hanging out there. Shakib, are you breathing? Au sio? Unasema Shakibu unapumua. Kaka wote wapo bize kumfurahisha Tiffa na mazawadi yake. Kwa hiyo ilikuwa ni siku special na tunaona ni zawadi kibao ambazo ameweza kupokea na tunaona amezifurahia, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba Diamond pamoja na mwanae Tiffa huwezi kuwatenganisha, ni watu ambao wanapendana sana, na tunaona mpaka Divoice aliweza kualikwa kwa ajili ya kuweza kuimba katika birthday ya Tiffa. Kama unavyojua Tiffa ni mtoto wa kwanza wa Simba na tunaona kila linapotokea tukio basi Diamond huwa hajifichi, basi huwa anachukua nafasi na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakwenda Vizuri. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako kisha una subscribe, share, like na comment.